Kama wewe unashoot video au ni content creator, najua changamoto kubwa ni sauti na hutaki kutumia hela nyingi kununua mic. Content bila mic ni sawasawa na chakula bila viungo. Yaani kila mtu atajua hiki ni chakula lakini kitakosa ladha. Na hii ipo hata kwa content creators na watu ambao huwa wanashoot video. Mic ni kiungo kwenye content. Changamoto tu ni hatujui tununue mic gani na hatutaki kutumia gharama kubwa kwenye kununua mic. Wakubwa sasa leo na test mic portable ndogo na kali sana ambao watu wengi wanaisifia sana, Hollyland Lark M2S. Nikiwa Dubai nilisimulia kuhusu Lark M2. Sasa hii mwanakitaa ni toleo jipya lake, ni ndogo, kali na portable sana. Sasa mimi nataka nifungue hapa nione kama ni hype au kweli ni kali. Sasa hapa ngoja nitoe mic ambayo nilikuwa naitumia, naizima. Hapa naongea bila mic ya aina yoyote. Nataka nivae hii then to itest. Na hii ndo sauti ambayo nimevaa mic ya Hollyland Lark M2S, na ukumbuke niko ndani. Unaweza ukalilete hata wewe. Ile ya kwanza nilikuwa sina mic, hii ya pili nina mic. Na hapa niko Mwenge, hii ni sauti yangu nikiwa sina mic. Na hii ni sauti yangu nikiwa na mic hapa Mwenge outdoor kwenye makelele kabisa. Sauti yake imekushangaza eh? Ni nzuri eh? Sio nzuri tu, ni portable na ni kali mno. Na mimi nimejiridhisha, sio hype. Hii mic ni kali sana. Na kama unajiuliza kuhusu price mwanakitaa, guess what? Bei ile ile ambayo nilikuwa nauza Hollyland Lark M2, nitauza Hollyland Lark M2S kwa wateja 10 tu, 395,000. Ina mic mbili na utapata hivi vitu vyote. Umeona video ambazo nimeshoot pale Mwenge kwenye watu wengi, lakini nimekuonyesha video ya ndani, nimekuonyesha kawaida. Ina noise cancellation kali mno. Mimi sitaki kuongea sana, na mwenyewe nimeichukua hii hapa, nitakuwa nashutia content zangu. Na wewe in case unataka kwa ajili ya kushutia content, ya kushutia video ili upate sauti nzuri, Hollyland Lark M2S inakufaa. Hollyland Lark M2 sitouza tena kwa sababu ni toleo la nyuma, nadhani hii hapa imekuja kureplace. Cheki ambavyo kapo mwanakitaa, sauti yake hatari. 395,000 kwa wateja 10 tu, wakipitao nitaendelea kuuza bei ambayo nilipanga nitauza. Yaani hapa nimeamua tu nigawe kwa wanakitaa ambao wataweza kuizungumzia hii vizuri na wawe mabalozi wengine. This is Simukitaa, the future of your fingertips.